Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo basi niruhusu tuweze kusoma tu kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura yake ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Esther chapter 8, tusome tu mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yasema vipi? Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Hamani yule adui ya Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Na mstari wa pili, basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai, naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako hii leo. Tuombe ukapate kunena nasi, nenda pamoja nasi na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, nena nasi kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam. Tunaposemezana asubuhi ya leo kwa kiduchu tu, twamuona pale labda kwa yule ambaye angependa kuelewa pale ni wakati ambapo wakumbuka story ya Mordekai na Hamani, wakati ambapo Hamani alikuwa anampangia njama Mordekai, na katika kule kumpangia njama anafika mahali anania na saa hizo Mordekai hana mpango mbaya, lakini basi Hamani akawa tuna nia mbaya na akapanga na anapanga mpaka jamii yote ya Esther aweze kuangamizwa. Na katika ile mipango yake of course amekusudia mambo ambayo amekusudia, na ikafika wakati Esther akaambiwa, he, kwa wakati kama huu fanya hivi na vile, na baadaye mambo yakabadilika. Na unaona kile ambacho kinafanyika pale ni kwamba hata hiyo siku yasemekana kwamba mfalme akachukua, kuna tafsiri zinasema kwamba mali yote ambayo basi alikuwa amekusudia, yale ambayo alitoa kwake Hamani akampatia Esther. Na la ajabu pia mpaka mstari wa pili asema kwamba hata ile pete ambayo alimvua Hamani akachukua hiyo pete akampatia Mordekai. Nikawa nahisi kwamba unamwona Hamani alikuwa ana flows, alikuwa anaringa, alikuwa anaona ashafika, na vitu ambavyo basi alikuwa navyo ilikuwa ni vitu kumbe si vyake. Na nikawa natambua kwamba kuna watu ambao wana vitu ambavyo kidogo vinastahili kwa mikononi mwako, lakini viko mikononi mwao. Sijui kama ushaifika mahala ambapo unaangalia unajua kwamba hii simu, hii level, hii kitu fulani kilistahili kuwa cha kwangu, lakini pahala ambapo kilipinduliwa hujui. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba chochote kile ambacho adui alikupokonya, chochote kile, ile miaka iliyoliwa na nzige, Bwana akapate kupa urejesho, akupe vyote vile ambavyo rahisi ulipoteza ambavyo wastahili kuwa navyo. Kwa sababu unapoangalia Esther baadaye akapewa nyumba, Esther baadaye ukiangalia Mordekai naye akapewa mpaka pete na kadhalika. Na napoangalia pale naona kwamba alitendewa, aliweza kutendewa kwa sababu naam, ukiangalia ni vitu ambavyo ilikuwa kuwe navyo, lakini napoangalia pale napata gundua kwamba vilikuwa vimeshapokonywa, alikuwa hana, lakini vikabadilishwa, mambo yakabadilishwa. Hapa nchini tunasema vindu vichenjanga, mambo yakabadilishwa. Ombi langu asubuhi ya leo kwamba chochote kile ambacho kilikuwa kikwe mikononi mwako na hakipo mikononi mwako, adui aliweza kinyakua, ukapate kurejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Na ishara kwamba yule mtu ambaye ako na kile ambacho ako nacho na labda hakikuwa kinastahili kwa mikononi mwake, ni cha mtu mwingine ambacho basi labda alinyakua tu na ako nacho pale. Tumeona mfano mmoja, ukimwangalia Hamani. Hamani alikuwa anatumia wadhifa wake vibaya. Ndio huyo anapanga njama ya kwenda kuua kabila fulani, anapanga njama ya kwenda kuua wengine. Kisa na maana anataka kutumia uongozi wake vibaya, anatumia mamlaka yake vibaya. Na unapoona kuna mtu labda amepewa labda na gari, anatumia gari vibaya, kanyaga tu maji, kutupia wengine matope, kudharau wengine na kadhalika. Amepewa mamlaka, anatumia mamlaka vibaya kudunisha wengine na kufinyilia wala wasiojiweza. Ukiona mtu amefika mahali anatumia kila ambacho anako nacho vibaya, then ujue hiyo ni ishara mojawapo tu kwamba kila alicho nacho hakikustahili kwa mikononi mwake. Maana hapa ana behave kama Hamani. Hamani alikuwa na kitu ambacho hakikustahili kwa mikononi mwake, na ndiposa basi mwishowe tunaona Hamani anapokonywa mpaka pete, yani ananyang'anywa kila kitu mpaka pete, ili basi vikarudishiwe wenyewe. Kuna vile ambavyo vilipewa Esther, kuna vile ambavyo vilipewa Mordekai. Mungu akapate kutendea kwa maisha yako, na anahisi kutangaza asubuhi ya leo kwamba chochote kilicho chako na kikanyakuliwa na adui shetani kikapate kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile, si, iwe ni Iwe ni wadhifa, iwe ni mali, iwe ni chochote. Kuna wamama sasa hivi ni wajane wanalia, kuna watoto hivi mayatima wanalia, mali yao ilinyakuliwa, hata kama ni kesi kotini. Mungu akapindue yote ambayo yalikuwa yamepangwa kinyume nawe, yakarudi yakaenende na yatendeke kwa ajili ya wema wako. Maana maandiko yanasema vipi tena? Yote yanatendeka kwa wema kwa wanaomtumainia Mungu. Kwa hivyo unapomtumainia Mungu atabadilisha yote yatendeke kwa ajili ya wema wako. Usikate tamaa. Mungu azidi kuonekania, na ni ombi langu ikapate kutimia na idhihirike maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo, na hakika yote ambayo yalikuwa amenyakuliwa na adui upate urejesho asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen.